Imeandika nini? Na nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa hapa ambayo vile vile imeweza kuandikwa na magazeti mengi ya leo ni kuhusiana na makontena ya naswa uchochoroni da yahusishwa na sakata la TRA yalitoroshwa bandari kavu. Naam, hili ni gazeti la Habari Leo, na hapa kuna habari picha ikionyesha tingatinga la kampuni ya ujenzi ya STM ya jijini Dar es Salaam likisafirisha barabara ya Bagamoyo kutoka Mwenge Moroko hapo jana kwa ajili ya upanuzi wake kama alivyoagiza Rais Dr. John Magufuli. Hili ni gazeti la Habari Leo kama unavyoweza kuona hapo. Lakini habari nyingine, serikali yachunguza ufisadi wa dola milioni 6. Habari hii ikiendelea zaidi ukurasa wa 8. Sefue alisisitiza serikali ndiyo iliyoshitaki Uingereza. Lakini Mrema asema hajutii kumnadi Rais Magufuli. Hili ni gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, gazeti la Uhuru nalo habari kubwa ikiandika kaa la moto kwa Kitila ahusishwa na upotevu wa mabilioni ya kuisaidia serikali hadi kieleweke. Hili ni gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine, CCM kumpa ushirikiano JPM. Huyu ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na hapa habari picha ikionyesha makontena yaliyokamatwa na maofisa wa mamlaka mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na polisi ambayo yametolewa katika bandari ya Dar es Salaam bila kulipiwa kodi yakiwa Mbezi Tangi Bovu, Dar es Salaam. Magufuli ajadiliwa kila kona ya dunia. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili. Na hapa ikiandika chini makontena ya dakwa da, na ndivyo picha yake ikionyesha hapo. Gazeti la Mtanzania lenyewe nalo likiwa lina habari hiyo. Lakini Magufuli asaka vinara ufisadi wa mabilioni, awataka waliohusika na kashfa ya shilingi trilioni 1.3 watoe ushirikiano. Aliyekuwa bosi wa TRA Harry Kitila, mtoto wa waziri wahusishwa. Mgogoro Zanzibar waitisha CCM yaunga mkono juhudi za Dr. Magufuli. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti Nipashe na likiwa na habari hizi kubwa, Ikulu ya mtaja kamishna TRA ufisadi Uingereza, ahusishwa na kashfa matrilioni ya fedha. Na makontena, habari picha hapa ikionyesha polisi na maofisa wa mamlaka mapato Tanzania wakikagua moja makontena 9 iliyokamatwa eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Na tukiangazia gazeti la Majira nalo likiwa lina habari ya upotevu wa dola milioni 6 waishtua Ikulu. Kampuni ya EGMA yafanyiwa uchunguzi wa ndani. Serikali ya Tanzania kurudishiwa dola milioni 7. Na hapa habari picha ikimuonyesha katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya mawasiliano Ikulu juu ya Tanzania kurejeshewa dola za Marekani milioni 7 baada ya kushinda kesi iliyofunguliwa nchini Uingereza na taasisi inayojishughulisha na makosa ya rushwa. Naam, tukiachana gazeti hilo, gazeti la Jambo Leo nalo likiwa na habari la makontena, lakini ukitupa taka Dar es Salaam faini ni 50,000. Habari ikiendelea zaidi ndani. Lakini Wazanzibari watano kortini. Hawa ni wakazi watano wa Zanzibar wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwa tuhuma za kukamatwa na kobe 201. Na tuangazie basi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Champion mahususi kabisa kwa habari hizo. Simba mpya moto, Yanga wakae chonjo, vilio vinarudi tena, nguvu iliyoongezwa ni vipigo kila atakayesogea. Ngoma jitenga, Yanga abaki mazoezini mwenyewe, beki Yanga auzwa Asia. Hili ni gazeti la Champion. Gazeti la Dimba nalo likiandika Olunga atua Msimbazi, Messi Neymar wa mondoa Ronaldo Ballon d'Or. Hili ni gazeti la Dimba. Lakini habari nyingine, Yanga Sports Club yatangaza Operesheni mauaji yapeleka jeshi mafichoni Bagamoyo. Tukamilishe kurasa za michezo na gazeti hili la Lete Raha. Mavugo kicheko Simba, Keri hapa ubingwa ni wao, akimpata streka huyo. Hakuna kulala ni Jumatano katika kombe la mfalme Barcelona na Villeneuve saa 4 usiku. Ni michuano hiyo. Lakini moto mtoto wa Zidane Zizou amtwanga mtu kichwa, Msuva awadili Ethiopia. Naam, hili ni gazeti la Lete Raha mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, na ndivyo ninavyokamilisha dondoo za magazeti.